Hii shule ya Muslim kwa hakika ni msiba mkubwa, ni msiba mkubwa, msiba mkubwa kwa Mufti wa Tanzania, kwa BAKWATA, kwa Waislamu kwa ujumla, kwa sababu tulivyoiona na namna moto ulivyokuwa na kasi, hakuna kilichobaki. Hakuna kilichobaki, labda ule musalla mahala ambapo tunaendelea kufanya ibada katikati pale hapajaguswa, lakini ukiangalia shule yote imeteketea, shule yote imeteketea kwa kiasi kikubwa. Tunashukuru kwamba hakuna maafa, hakuna maafa, hakuna mtoto ambaye aliyeumia au kudhurika. Ile ni jambo ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini huu ni msiba mkubwa sana ambao umetukuta. Na tumesikia jambo hili wakati tukiendelea kuichangia Ilala Islamic ambayo nayo iliungua wiki mbili zilizopita. Iliungua wiki mbili zilizopita na tulikuwa katika harambee ya kuchangia shule ile ambayo iliungua na mufti mwenyewe. Katikati ya shughuli hiyo inakuja taarifa hii ya Muslim nayo kuungua. Kwa hiyo ni msiba mkubwa kwa Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam na jamii kwa ujumla kwa hizi shule za Islamic kupata mtihani huu. Ni wanasema imeanzia katika chumba fulani ambacho kilikuwa hakitumiki, vitu vinahifadhiwa kama store hivi na nini. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kufikiria kwamba ni masala ya umeme, inawezekana kwamba shida ni umeme. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kilichotokea, Allahu a'lam, Mungu ndiye anayejua zaidi, lakini kimsingi kwamba moto ni mkubwa sana na shule yetu imeteketea. Wallahu almusta'an, Mwenyezi Mungu anajua kadari yake, na tunataraji insha Allah Mheshimiwa Mufti atatuongoza namna gani tufanye. Kwanza tunashukuru kwamba janga hili limetokea jioni hii, limetokea mchana huu jioni hii. Lau ingekuwa usiku ingekuwa ni shida kidogo, lakini mpaka sasa sijapata taarifa za mtoto yote ambaye amedhurika ama kupoteza maisha, kwamba tuko salama alhamdulillah.